Mi katika utoto wangu kulikuwa na striker mmoja ndondondo hizi anatoka Kilwa.
Kilwa.
Lakini yule striker bwana hataki hela, ila kila goli 50,000.
Akifunga alikuwa na uhakika wa kufunga.
50,000. Ana uhakika nikifunga mnanipa 50. Kila nikifunga mtanipa 50,000. Na nisipofunga mtanipa 3,000, nitapanda lori nitarudi kwetu. Basi akachukuliwa yule bwana akaja zake, watu wanakula klabuni, aongei na mtu tu, yeye na viatu vyake tu. Mwenda uwanjani kwenye ndondo, dakika 5 kati ya la kwanza. Afu alivyokuwa fundi yule bwana, watu wanaenda kushangilia, yeye anachukua mpira anamwambia twendeni kati.
Tena katika funga lingine.
Akafunga lingine. Dakika 15 kati ya la pili, twendeni kati. 20 kati ya la tatu, anawaita twendeni kati.
150 hiyo.
Ikapatikana penati, wao wanatakiwa wapige penati. Yule striker ndio anachukua mpira anaenda kupiga. Viongozi wenyewe nje wanaanza kulalamika, kapteni, mnyang'anye mpira huyo, kapige wewe.
Hela zinaenda. Wanaona hela zinaisha.
Mnyang'anye kapteni, kapige wewe. Wanamfuata mnyang'anye.
Japokuwa yeye ndo mfungaji tegemezi kwenye timu.
Walimnyang'anya mpira, dakika 5 kibao kinamwita nje, toka.
Bwana wewe inatosha sasa. Hela hatuna za kukupa.
Mashabiki wanatoka na wanafuata viongozi, mnamtoaje yule mtu? Kabla mnajua anadai shilingi ngapi?
150,000.